Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya mkutano mzito kati ya waandishi wa habari lakini pia na viongozi wa Young African, mambo yanazidi kuibuka, matamko yanazidi kuwa mengi. Huyu anasema hiki, mwingine anasema kile. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Fredrick Mwakalebela anaendelea kuchomoa betri. Raundi hii imeangukia kwa MANARA. Siku kadhaa ambazo zilipita niliweza kuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho alikizungumzia huyu Haji Sunday MANARA ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club kwa kuandika neno fulani ambalo linaonekana kama Yanga Sports Club walikerwa sana kuhusiana na jambo hilo. Simba walikuja na project ambayo kwenye jezi zao za klabu bingwa Afrika, jezi hizo waliandika Visit Tanzania, na hii ni kwa ajili ya kutangaza utalii kimataifa, utalii wa kuja kuangalia mlima Kilimanjaro. Na kama mnavyojua hiyo imekuwa ni project kubwa sana, hadi bungeni iliweza kuzungumziwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana. Lakini Haji Sunday MANARA kama kawaida yake huwa anapenda kuwatania watani wake wa jadi upande wa YANGA, akachukua jezi ya YANGA akaondoa nembo ya mdhamini na akaandika Visit Kidimbwi, kitu ambacho watu wengi waliweza kuongea hiki, wengine wakasema yale. Sasa huyu ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela akaamua atoe tamko zito kuhusiana na kile ambacho alikiandika Haji Sunday MANARA, kitu kinachoitwa Visit Kidimbwi. Anasema hivi, nitaomba ninukuu. Msemaji wa klabu ya Yanga Sports Club Haji MANARA amekuwa akidhihaki sana brandi yetu mpaka ametuletea matatizo na mdhamini wetu. Tumempa siku 14 ajitokeze hadharani kuomba radhi. Tofauti na hapo tutampeleka mahakamani kwa kuchezea brandi ya YANGA, na tumefikisha kwa TFF pia hatua zichukuliwe na iwe fundisho kwa wengine. Makamu mwenyekiti wa YANGA Fredrick Mwakalebela kwamba Haji Sunday MANARA amepewa onyo zito kwanza, lakini pia amepewa tamko ndani ya siku 14 kabla hazijaisha aombe radhi kuhusiana na kile ambacho alikifanya, kwamba hii anakuwa amedhalilisha brandi ya YANGA, la sivyo atapelekwa mahakamani. Lakini pia na sakata hilo tayari limefikishwa TFF na watoe fundisho kwa watu wengine wasije wakafanya kitu kama hiki cha kudhalilisha brandi za watu wengine. Je, kuhusiana na sakata hili la Visit Kidimbwi, Visit Tanzania, Haji Sunday MANARA kuandika kwenye jezi ya YANGA, kutoa nembo ya mdhamini na kuandika Visit Kidimbwi, unalichukuliaje? Na je, kesi hiyo ikifika mahakamani kama Haji Sunday MANARA ndani ya siku 14 hataomba radhi na ikifikishwa TFF, unahisi ni kipi ambacho kinaweza kumpatwa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday MANARA? Unaweza kashare maoni yako pale comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.